Yes bana, muonekano na kujaribu kuonekana tofauti ni kitu kikubwa sana kwa msanii. The way ambavyo anajiweka, bling bling zake ndio kitu ambacho pia kinampa thamani kila siku, kwa sababu msanii lazima ajiweke kitofauti kidogo na watu wa kawaida, si ndio eh? Sasa Harmonize bana ameshare na kuonyesha cheni zake mpya ambazo amezinunua hivi karibuni zikiwa na kidani ambacho kina mfanano na picha ya Yesu. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media, mimi ni Chamirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Bwana hivi karibuni Harmonize alivyoenda nchini Marekani aliweza kushow ama kuonyesha wakati ambapo amekwenda kununua cheni zake mpya kabisa ambazo atakuwa anazivaa na kuzitumia hivi karibuni, ama kwenye shughuli zake hizi ambazo yeye mwenyewe amekuwa akiendelea kuonekana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa cheni ambayo ameionyesha pia siku ya leo ni cheni ambayo ina kidani ambacho kama unavyoweza kukiona kina mfanano na picha ya Yesu. Yani the way ambavyo kile kidani kipo, kwa sababu cheni hizi una uwezo wa wewe mwenyewe kwenda sehemu kabisa maalum ambayo watu wanatengeneza na wakakutengenezea design ambayo wewe unataka. Kwa hiyo design ambayo yeye kaitengeneza ni hiyo hapo, na kama ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukaona ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba tembea na Yesu. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia amelithibitisha hilo. Ukiangalia hiyo picha kuna namna inafanana na ile picha ambayo imekuwa ikitumika sana kwamba inafanana na Yesu. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi bwana, shingoni mwake hatembei tu peke yake, anatembea na Yesu. Kwa hiyo kwa wale ambao labda watakuwa wanatupatupa vijujujuju vya hapa na pale bwana, Harmonize atakuwa analindwa na Yesu. Kwa hiyo acheni mambo yenu hayo. Sasa hivi jeshi limezidi kuongezeka. Lakini pia hii ni idea ya kwake mwenyewe, jinsi ambavyo ametengeneza cheni yake na yeye mwenyewe anavyotaka iwe, kwa sababu Marekani ama sehemu yoyote unapoenda kwa sonara, kitu ambacho unakitaka ndicho ambacho unatengenezewa. Na Marekani bwana wameendelea sana kwenye kutengeneza hizi ideas na vitu kama hivyo. Wenzetu wameendelea sana. Kwa hiyo Harmonize kwake amegharimu pesa kadhaa, mamilioni fulani hivi ya pesa, kwa sababu hata kwenye video ambayo alikuwa anaonyeshwa jinsi ambavyo anaichukua cheni yake ni dollars tu ndo zilikuwa zinaongea, dollars tu pale alikuwa anamwaga, si ndio eh? Sawa. Lakini pia Harmonize bado anaendelea na show zake. Sasa hivi show ambayo imebaki ni hiyo ya tarehe 18 ambayo anaenda kuifanya huko huko Marekani, ikiwa bado anaendeleza na zile show zake ambazo bado ameziacha kuzifanya. Wewe una lipi la kusema kuhusiana na hii cheni mpya ya Harmonize? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema bwana Harmonize mbona kama akachekesha, kwa sababu cheni ambayo anaivaa uje watu bwana, watu na makusudi sana. Anasema bwana cheni ambayo anaivaa Harmonize hiyo mpya ambayo ameinunua inawaka taa. Sasa mbona ni kama zile cheni za kitoto zamani watu walikuwa wananunuliwa cheni na mama zao bana. Unakuta inajimulika mulika mwa mwa mwa. Kwa hiyo cheni ambayo amenunua Harmonize inawaka kwenye hicho kichwa ambacho kina mfanano wa picha ya Yesu. Ni kwamba kwenye hiyo picha kwenye macho sasa humu ni kama kuna taa ambazo zinawaka, yani zinamulika, taa nyekundu zinakuwa zinamulika, zina blink hivi. Yani mweku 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 hivyo. Yani kama utakuwa unakumbuka kuna vile viatu fulani hivi utotoni watu walikuwa wanapenda sana kuvivaa, ukivipiga chini hivi vinakuwa vinatoa light, yani vinawaka waka kwenye sehemu ya giza. Kwa hiyo Harmonize naye watu ndo wanamsema hivyo kwamba bana, mbona anavaa cheni ambayo ina blink blink taa, amekuwa mtoto au ni vipi? Wengine wanasema cheni za bei rahisi hizo bana. Unaenda tu unatengenezewa kaboksi, alafu kwa ndani mulo unaikiwa betri na taa, taa zinakuwa zinawaka. Kwa hiyo hao ni wananzengo bwana na walimwengu. Walimwengu huwa hawakosi kutia neno na kasoro kwenye vitu vya watu, lakini kwa the way ambavyo inaonyesha ni miongoni mwa cheni ambazo zimemgharimu pesa nyingi sana Harmonize. Hapa karibuni alikuwa anatumia cheni ambazo watu wanasema ni feki. Ilikuwa cheni fulani hivi lina dude kubwa sana hapa, yani dungurushi fulani hivi kubwa. Kwa hiyo Hii ni kali sana. Lakini wewe kama shabiki wa Harmonize una lipi la kusema kuhusiana na tour yake na hizo show mbili ambazo tayari amezifanya? Nadhani itakuwa taarifa zimekufikia. Watu wanaongea kuhusiana na the way ambavyo Harmonize show zake hizo mbili kama hazikuwa na mwitikio mkubwa sana. Nini unadhani ambacho anatakiwa kukifanya sasa hivi Harmonize ili kuhakikisha basi mambo yanaendelea kuwa sawa? Lakini pia mbali na hayo, mimi sijamuona Ibra mpaka hivi sasa. Ibra ameenda kufanya nini? Ibra ameenda kufanya nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi sijamuona kwenye show hata moja ambayo labda amepandishwa na Harmonize. Sasa sijui anamsubiria subiria kwanza ama ni aje, kwa sababu ilibidi tuone apande kwenye show hizo ambazo yeye yupo. Mbona kama inakuwa anamchelewesha sana kumpandisha kwenye stages na vitu kama hivyo. Hebu aache bwana Harmonize. Watu na mashabiki wanataka kumuona Ibra akipanda kwenye stage moja na wewe kama ambavyo umeanza kwenye show zako. Lakini ndio show ya kwanza na ya pili amefanya. Kwa hiyo sio rahisi tu kuanza kumpandisha hapo hapo Ibra, alafu itakuwa sio sawa, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza anaangalia ni show gani ambazo anabidi ampandishe msanii wake ili shangwe liweze kuwa kubwa. Hata pia kama sio shangwe kubwa, basi yeye mwenyewe ana target zake kwamba kuna show fulani nikimpandisha Ibra anaweza kagain kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Lakini nisiconclude tu moja kwa moja kwa sababu hatujaona show nzima ambazo zimefanyika huko. Kwa hiyo labda alikuwa amepanda hata kusalimia tu mashabiki, lakini Ibra angeshakuwa ameshow bana kwenye ukurasa wake hata wa Instagram kuonyesha kwamba bana nilipanda kwenye show hii hapa bana, nilipanda kwenye show hii hapa na vitu kama hivyo. Mbali na Ibra, Harmonize yuko na DJ wake official kabisa DJ7 ndio wapo kule nchini Marekani wakiendelea kuhakikisha bana wanamsupport Harmonize na kufanikisha show zake zote. Lakini pia meneja mwenyewe Madam Mjerumani yupo kule. Kuna video moja ile bana, kiukweli hata mimi sikuipenda, ile ya Madam Mjerumani. Alikuwa yeye ndio anaokota hela stejini pale wakati mashabiki wanamtunza Harmonize na nini. Ina maana Harmonize alishindwa kwenda hata na nani bwana na bodyguard wake Mudi Mnyama akafanya hiyo kazi kweli? Ili tutakuja tuliongelee next time. Sawa, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa marish kinoma noma. Lakini pia nikwambie tu usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out. Ciao.